Baba mlezi wa Diamond Platnumz ambaye ni Mzee Abdul, of course kwa sasa hivi inabidi tuitumie baba mlezi kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba baba mzazi wa Diamond Platnumz alikuwa Mzee Salim Nyange ambaye kwa sasa hayupo katika ulimwengu huu, yani tayari ameshatangulia mbele za haki. Kwa hiyo tumebakiza tu huyu baba yake mlezi ambaye Mzee Abdul. Kuna kitu ambacho amekifanya siku ya jana, limekuwa ni jambo ambalo limezua gumzo, huku wengine wakizungumza ni kama kijembe fulani hivi ambacho amekipiga kwenda kwa mtoto wake huyo ambaye amemlea Diamond Platnumz, ambaye kwa sasa location yake bado inasoma kule nchini Uingereza, ni tour tu kwa ajili ya kazi zake. Mzee Abdul siku ya jana amefuturisha watu. Unafahamu katika huu mwezi wa Ramadhan ukifanya kitu hiko inakuwa ni kama sadaka, hata kama haujiwezi kihivyo, lakini ukiwaita wawili watatu kufuturu pamoja na wewe basi inakuwa ni jambo la kheri. Kwa hiyo mzee huyu naye siku ya jana aliweza kufuturisha wenzake, sijajua idadi na sijajua maeneo, lakini bila shaka ilikuwa ni nyumbani kwake na ilikuwa ni ya kawaida, lakini aliweza kuita media. Kuna maneno ambayo ameyazungumza katika interview ambayo nimekutana nayo. Kwa hiyo watu wengi sana wametafsiri yale maneno ni kama anampiga kijembe mtoto wake huyo ama Diamond Platnumz. Unafahamu kumekuwa na kama hali fulani hivi, japo siwezi nikasema hali ya kutoelewana kwa sababu Diamond hajawahi kumzungumzia huyo mzee vibaya. Even huyu mzee mara nyingi sana hata akimzungumzia Diamond huwa anamtakiaga kheri. Yes, hata kama hapati chochote kile, hapati kitu, hata kama hathaminiwi, yes, lakini bado anaendelea kumtakia heri. Sasa katika hili watu wengi sana wamelitafsiri vibaya, lakini wengine wanasema kwani kuna ulazima gani mtu kufuturisha na kuita kamera? Kuna ulazima gani kufanya interview na kuzungumza kitu ambacho umekifanya? Kama ni sadaka yako it's okay, haina haja ya watu kujua kile kitu ambacho umekifanya nini, umekifanya wewe. Kwa hiyo huyo mzee, yes, huyo mzee ameenda amefuturisha watu na kuna maneno ambayo amezungumza. Sasa Soudy Brown amechukua ile clip na kuiweka kwenye Instagram page yake na kuandika maneno haya hapa ambayo ni kama kwa upande wake amemponda Diamond Platnumz. Alichokiandika Soudy Brown ameandika, unaambiwa Biggie alivyoonyeshwa hii video ya mshua wa zamani akitoa madini kuhusu umuhimu wa mwezi huu, ghafla Biggie akabadilika na kuanza kutiririka machozi. Chanzo changu cha habari nimekihifadhi asije kufukuzwa mtu kazi bure. Mpaka sasa hivi bado najiuliza kwa nini Biggie amemwaga machozi. Ila ninachojua ni kwamba Biggie yupo kwenye safari ya kikazi ya mziki United Kingdom, kule anafanya media tour listening parties ndani ya mwezi huu wa 4, na kwenye peji yake ndani ya mwezi huu aliposti picha moja tu akiwa amevaa kanzu, nyingine zetu ni masuruali tu, akamalizia hivyo. Kwa Sudi anajaribu kutuambia kwamba kuna watu ambao walimpenyezea hii video, hii clip ya baba huyu Mzee Abduli kufuturisha watu, walimtumia Diamond Platnumz, alionyeshwa na Diamond reaction yake ni alikuwa akitoa machozi, kwa sababu mzee maneno aliyozungumza ni kwamba huu mwezi unatakiwa uheshimiwe, kwa sababu kuna wenzetu, kuna watu wanafunga siku 40 lakini wao ni siku 30 tu. Kwa nini basi usikae kwa kutulia hizo siku 30? Bana, ukamrudia Mungu wako, ukaomba toba, mambo mengine uyaache, utulie tu, then ukishaisha utaendelea na mambo mengine. Yani kwamba ni mwezi wa kuheshimu zaidi, yani ni mwezi wa kuheshimu na mambo mengine kama hayo, wa kutafakari zaidi. Sasa unakumbuka siku za hivi karibuni Diamond Platnumz alifanya listening party pale nchini London, na watu wengi sana hawakuitafsiri vizuri. Watu wanasema jamani, unafanyaje hizi sherehe kwenye, unafanyaje hizi party kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan? Wewe huoni hata wenzako kina Manara wameoa juzi, lakini ndoa ya kawaida tu. Ni kwamba sio kwamba mtu utamani kufanya sherehe, lakini ni mwezi ambao wa utulivu wa kiutukufu. Sasa listening party, afu angalia namna ambavyo alivaa, angalia namna ambavyo listening party yenyewe, unajua party always haiwezi ikawa ni ya kistaarabu. Unajua unapozungumzia party, sherehe, lazima humo ndani kuwe na hakuna utulivu fulani. Alafu kwa namna ninavyoelewa ni kwamba hata dini yenyewe hairuhusu kufanya hivyo vitu, lakini Diamond Platnumz Muislam pure kabisa aliweza kufanya hilo jambo ambalo watu wengi sana walitafsiri vibaya na kusema haikustahili Diamond kufanya hivyo. Lakini pointi nyingine hapa, watu ambao wanafikiria labda huenda huyu baba ametoa vijembe kwenda kwa Diamond ni kwa sababu Ramadhani ilivyoanza alikuwa mtulivu kweli Diamond. Hata kanzu alikuwa anavaa ni picha yake moja tu, mara moja tu ndo aliposti akiwa amevaa kanzu. Na ule wimbo ambao aliutoa ameimba na Mbosso mule ndani kuhusiana na mwezi, watu Akasema hakika huu mwezi Diamond Platnumz umejia vizuri kwa kutulia. Hatujakaa sawa, Diamond huyo kakwea pipa. Manguo anayoyavaa utajua wewe hujui. Japokuwa kuna wengine wanasema mwacheni kwa sababu hizo ni kazi kama kazi nyingine. Okay, huu ni mwezi mtukufu. Je, wewe umestopisha kufanya mambo yako yanayokuingizia kipato? Umestopisha biashara zako? Si bado zinaendelea? Kwa hata yeye pia huwezi ukajua ndani ya moyo wake. Pengine anafunga hapo, anaomba kuliko wewe. Lakini ndo vile muda, yani sometimes inabidi kazi nyingine ziendelee kufanyika na mambo mengine yaendelee kufanyika. Kwa hiyo ndo kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa wakikizungumza. Lakini hapa Soudy Brown amekuja kutuandikia hivi kwa maana ya kwamba ati video ilivyomfikia Diamond alimwaga machozi ama alitoa machozi. Ni kwa nini alilia? Alijiona kwamba ni mkosaji kweli, hayuko sawa kabisa na namna ambavyo mwezi huu unataka, ama ni kitu gani? Hatujaelewa mpaka sasa hivi, na vile vile hatuna uhakika kama maneno ya Soudy Brown yana ukweli ama hayana ukweli ndani yake. Lakini ndo hivyo, Diamond yupo kule na vitu ambavyo anavifanya kweli kabisa, kuna watu wanavitafsiri sio, kwa sababu unaona kabisa Zuchu katulia. Yaani ni mwezi ambao yani unahitaji utulivu, na yeye pia dini inamruhusu hii. Sasa kwa nini afanye vitu hivyo? Kwa hiyo ni kama huyu baba watu wanasema asingepaswa kuzungumza hivyo kwa sababu anaona kabisa ni kama kidongo kwenda kwa Diamond, afu sio sawa. Huyu alicomment akasema, kwani Bigi ni Muislamu? Kaka huyo tangia mkatae baba yake anavaa rozari tu sasa. Niambie Muislamu gani ambaye anavaa rozari? Huyu anasema hapa naona anyway. Huyu alicomment akasema shikamoo baba ex baba Nasibu. Huyu anasema muongo wa Tanzania tuna wivu na chuki. Huyu anasema Dai anawafanya mpate ulaji bila kumzungumzia, amnaga habari, tumechoshwa. Huyu anasema ila Mondi na mama yake Mungu anawaona. Huyu baba amefanana na Mondi hadi kuongea. Shikamoo mama Nyange. Mwingine akasema kwamba twendeni mbele na turudi nyuma kama vile Bigi. Anyway, huyu anasema huyu mwenye mzee mwenyewe ni mnafiki. Sasa kulikuwa na haja gani ya kuita kamera? Yeye mwenyewe anaamini hiyo kufuturisha aliyofanya hajafanya kutoka moyoni. Amefanya tu ile aonekane kwa sababu ni babake fulani, ile ya trend tu. Sio lazima ukifanya kitu kwa Mungu uite media bana. Sadaka ni siri, hata mkono wa pili hautakiwi kujua. Kwa hiyo huyu kwa upande wake anaona ni kama mnafiki, hakukuwa na haja ya kuita media, hakukuwa na haja hata ya kuzungumzia, hakukuwa na haja hata ya hayo makamera kamera. Huyu anasema shalom mzee Abdul hana kikubwa, lakini alichojaliwa katoa, Mungu atazidi kukupa zaidi ya hicho ulichokitoa inshallah. Huyu anasema mtoto wa kiume unafuatilia habari anyway, wanamsema Soudy Brown. Anasema nakumbuka kuna kipindi nilikuwa mnafanya mposti anyway. Anasema acha ukuda kwa hapo Diamond katajwa wapi? Kwa hiyo wengi sana hapa wamecomment, wanasema bila kumsema Bigi hivyo. Kuna wengine yani umeona kama anasema alichoongea mzee ni sahihi kabisa. Binadamu huwa tunapenda sana kujisahau. Ibada na kufunga ni vitu sahihi sana. Pia tukumbukane kwa mema na tukijaliwa kitu basi tuwajalie na wenzetu. Asante sana mzee kwa ukumbusho. Mwingine akaja akasema kwamba anyway, huyu anasema kwamba mwenyewe alishasema mimi kama maji msipoyaoga mtayanywa. Kwa hiyo iko hivyo. Uho. Huyu anasema Soudy Brown, asa wewe mwezi huu ndo watu hawatafuti hela kisa mwezi. Wewe mwenyewe tu hapo unazisaka hizo hela. Kwani unazo sijui hata amemaanisha kitu gani hapa. Kwa anamaanisha kwamba ni mwezi sawa, lakini ni kwamba bado mambo mengine yanatakiwa yaendelee, kazi inatakiwa ziendelee na kadhalika. Achilia komenti yako hapo. Je, kwa upande wako unahisi hili dongo kweli mzee Abdul amelituma kwenda kwa Nasibu mtoto huyo Diamond Platnumz, kana kwamba yeye ambaye mwezi huu hautendei haki kwa namna ambavyo anaona, kwa sababu hajatulia. Kipindi cha kwanza alianza kuvaa kanzu, akatoa kaswida, watu wakasema da, kweli huu mwezi Diamond amedhamiria kutulia, lakini kumbe Bado ameendelea kufanya show zake huko ambazo zimekuwa zinawakera watu wengi sana. Katika ile habari ya listening party, umeona comment nyingi sana za Waislamu wakitoa mapovu, wanasema umetukera kweli Waislamu wenzako. Kwa hiyo hata hapa Mzee Abdul pia amepita humo humo, kwa maana kwamba siku 30 si nyingi. Ni mwezi ambao wa toba, ni mwezi wa kutulia. Sasa je, ni dongo kwenda kwa dai? Achilia comment, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.